Kama wiki mbili zimepita, nitarudi hapa. Nilipigiwa simu, pastor, tuna mgonjwa Lugalo, ni askari mstaafu, kwa Jumapili kama hii.
Pokea mwanga huo sasa kwa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 18. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia ule mstari wa 14. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungelikuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Amen. Jina langu naitwa Mchungaji Kusiluka wa Tanzania Assemblies of God Kifuru TAG, na mhubiri wa Injili ngazi ya taifa. Bwana asifiwe. Apewe sifa Yesu. Ninaamini kabisa kwamba kila mmoja anafurahia kuona anaumaliza mwaka na kuingia mwaka mwingine. Na jioni ya leo nina ujumbe kwako kwa dakika chache, niseme ili usikie, na inawezekana ukafanya maamuzi yatakayokusaidia kwa mwaka ujao. Na kwa sababu Mungu amenipa nafasi, niazime masikio na moyo wako kwa dakika chache niseme na wewe. Apewe sifa Yesu. Ujumbe wangu jioni hii, fumbua macho upate kuona, kwa sababu unaweza ukazani unaona, lakini ukweli ni kipofu. Naposema fumbua macho, kwa sababu kuna vitu vinaweza vikakufanya usione. Wewe ukazani unaona, lakini kumbe huoni. Na ndio maana nataka ufumbue macho kwa dakika chache zilizobakia, wakati unajiandaa kuvuka mwaka, fungua macho uone. Apewe sifa Yesu. Biblia inasema, na kwa kanisa Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye shahidi mwaminifu. Sikia, nimesema fumbua macho uone, maana ni saa ya kuona huyu ambaye habari zake nitazinena jioni leo, aliye shahidi mwaminifu, yeye aliyekuwepo, yuko, Na yeye ambaye alikuweko wakati wa kuumba kwa Mungu. Biblia inasema nayajua matendo yako. Sikia, wewe si moto wala si baridi, ni kivuguvugu, uko kati una hengi, hujulikani uko wapi. Na wakati huo kiburi na majivuno, nasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, sina haja ya kitu. Wakati una mawazo hayo, nisikie, Mungu ana mawazo tofauti. Amamzungumza mambo matano ambayo yakupe kuona. Kwa kawaida mwanadamu ana kawaida ya kuridhika na kuona mambo yako sawa sawa. Akiwa na maisha na afya njema, anaona yuko sawa. Mimi ni mhubiri wa maonyo, nikupe kukuonya na kukukosoa. Huu si wakati wa kuhubiri injili ya kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, ni kukuambia kweli. Fungua macho uone, maana bado hujaona. Sema amina kama unanielewa. Bado hujaona, na ndio maana unataka ufarijiwe, uambiwe mambo yako sawa sawa. Na kupa pole, mambo hayako sawa sawa kama unavyoona. Biblia inasema umejitajirisha. Kama unavyosema mimi ni tajiri, sina kitu wala sina haja ya kitu. Yesu anasema matano. La kwanza, wewe umnyonge. Mnyonge hana nguvu. Unaweza ukawa na kila kitu, shetani haogopi chochote. Unaweza ukamiliki cheo na dunia ikakuheshimu, lakini shetani amekukanyaga, huna uwezo wa kushindana naye. Nisikie, unasema ni tajiri, sina haja chochote, ni kwa sababu huoni. Biblia inasema una mashaka, yani unaishi na mashaka. Umefanikiwa ni kweli, na umefanikiwa kuishi miezi 12 ni kweli, umejenga ni kweli, au haujajenga lakini unaishi, una kila kitu ni kweli, lakini una mashaka. Na kwa mashaka hayo dunia kwako imekuwa ni hatari. Unaishi kwa wasiwasi, pamoja na kwamba una kila kitu, na mwenye ni shahidi. Kila unapotembea ni kweli una kila kitu, lakini huna amani. Una kila kitu, moyo wako umejaa mashaka. Unawaza hivi, nitamaliza mwaka hata kwa dakika 2 zijazo, kwa sababu huna uhakika. Lakini Yesu anasema, sikia, nakupa shauri. Kabla hajakupa shauri anatoa maonyo. La tatu anasema wewe ni masikini. Fumbua macho uone. Unaweza ukadhani una kila kitu, lakini Mungu anaona hauna chochote. Na mimi jioni leo niseme, tunaweza kufanya chochote kwenye maisha na tukawa na kila kitu, lakini mwisho wa siku ni hamna kitu. Mwanadamu ni nini? Watu wanaweza wakamiliki chochote, lakini mwisho maisha yanabaki ni hamna kitu. Na ndio maana Mungu anaonya kabla hajamaliza maisha. Anasema hivi, uchi ni maskini, una mashaka, alafu uko uchi, alafu ni kipofu, huoni. Upo unaishi lakini huoni. Na kwa sababu huoni, nakupa shauri, njoo kwangu nunue dawa ya kujipaka macho upate kuona, hata utakapokuwa na kitu upate kuona na kutembea sawa sawa katika dunia iliyoharibika. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Dunia imeharibika, tunaoona tumetambua, na ndio maana tuko kwa Yesu, kwa sababu tunaona, tunajua kwamba maisha ni mafupi, maisha haya ni ya kupita, na vyote tunavyovimiliki kuna wakati tutaviacha. Na kwa sababu hiyo tumetambua Ya kwamba maisha haya ni ya kupita. Tunaona tumekuwa wajanja, tulishafanya maamuzi mapema, maana imeandikwa, njoo kwangu nikupe dawa uweze kusafisha macho yako. Ukisafisha utaona sawa sawa, ukiona utatambua niko uchi, utanunua mavazi meupe uanze kuficha aibu ya uchi wako. Sema amina kama unanielewa. Jamani, Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Haya ni maisha yanapita. Mungu amekupa kibali mpaka masaa haya unakaribia kuvuka mwaka. Si kwa sababu wewe ni mzuri, hapana. Kuna kusudi la Mungu la sababu ya wewe kuishi. Unaishi kwa kuwa Mungu amekusudia uishi. Amekupa nyongeza ya miaka uishi, na nafasi uliyopewa ni saa yako ya kujitafakari. Utoke kwenye mashaka, utoke kwenye unyonge, utoke kwenye umasikini, utoke kwenye hali ya upofu, uweze kupewa kuona. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Unaweza, ni kweli. Mimi nimewahi kukutana na mtu mmoja nikashangaa. Ana kila kitu na ni mtu mwenye mamlaka, lakini nyumba yake halali. Unaona, yuko ndani, ana walinzi nje, lakini akiamka asubuhi yuko nje. Ana kila kitu lakini yuko nje. Amejaribu kwenda kwa waganga imeshindikana. Akaamua sasa nimtafute mtumishi wa Mungu ili niweze kuwa salama. Kuna wakati utakwama, ulicho nacho hakiwezi kukusaidia. Ukimpata Mungu umepata kila kitu kwenye maisha yako. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Wakati wengine wanakwama, wewe unakaa sawa sawa. Sema amina kama unanielewa. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Akaniambia mtumishi wa Mungu, sina amani, nje na walinzi wananilinda, lakini ulinzi sina. Nimekwenda kwa waganga nimechemka, sasa hivi sina amani. Nimeona nitume watu wakuite. Kuna watu wamekula pesa lakini hakuna matokeo. Nikamwambia shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake, kwa sababu ufalme unaweza ukafitinika. Tuliookoka dawa ni moja tu, jina la Yesu Kristo peke yake linaweza kuleta mageuzi yasiyokuwa ya kawaida. Sema amina kama unanielewa, piga makofi wewe. Haleluya, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akasema moja na kila kitu nilicho nacho, namtaka huyo Yesu wako apate kunisaidia. Na mimi nikaweka. Alafu wakati namwekea mikono, nikawa nimeshajua kuna pepo. Na kabla sijaomba sana, nikamwambia ndugu, ndani yako kuna pepo. Akaniambia mimi? Mimi sina pepo. Nikasema zimo. Akasema hazimo. Nikasema kinachokudanganya ni nafasi na cheo, lakini zimo na zimeshafanya makao. Anasema hakuna. Mchungaji, mimi sina pepo. Nikasema zimo. Kama unabisha, sisi tunakwenda kuomba ili uweze kuona, maana Mungu anasema wewe ni kweli. Macho yako yanakuambia wewe ni tajiri, macho yako yanakuambia huna haja na kitu, lakini Mungu anaona una mashaka. Mungu anaona wewe ni mnyonge, hauna nguvu mbele ya adui yako. Wachawi wanakuchezea na wanafanya vikao, wewe unakuwa ni kigoda cha kukaliwa, huna chochote. Mungu anaona una mashaka, wewe ni mnyonge, hauna nguvu ya kujitetea. Anasema nakushauri uchukue dawa kwangu itakayokupa macho, utapata kuona na maadui zako watakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Nikaweka mikono kwa jina la Yesu, kubandika hivi, baada ya dakika 5 pepo zikamvurumusha yule jamaa, aligaragara pale ndani. Mashetani amefanya makao. Hana kila kitu ni kweli, lakini hana Mungu. Hana kila kitu ni kweli, lakini hajakombolewa. Hana kila kitu ni kweli, lakini ndani ya moyo wake ana matakataka. Jioni ya leo ninakuletea Yesu Kristo aingie kwenye maisha yako. Unapovuka mwaka, uvuke mwaka pamoja na Kristo. Tunaposema vuka mwaka kwa ushindi, ni ushindi ndani ya Kristo, ili uweze kusurvive katika dunia hii. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele wewe, sema amen. Bwana asifiwe. Nikamuombea yule mtu akapona. Mpaka leo gari yake anaendesha kwa amani, Ukiingia kwenye gari yake ameweka na nyimbo za dini, wakati alikuwa anaweka za kina Zuchu. Sasa anaweka Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu ni Mwokozi. Ana amani, analala usingizi kama mtoto mdogo. Hii ndio habari njema ya Yesu Kristo iletayo wokovu kwa kila aaminiye. Sema amina katika jina la Yesu leo. Jamani, Bwana asifiwe. Sikia, unasema nina kila kitu. Mwingine anaweza kujivunia sura tu, amepaka nje hizi poda za udongo, amejipodoa, anatembea, anaona yeye ameshamaliza. Kumbe hujamaliza. Nataka nikwambie, ukitaka kumaliza, kaa katika Kristo Yesu. Ukikaa katika Yesu wewe umemaliza. Hata mtaa wa Mwenge mahali hapa tulipo mnaita Nzasa, wale vibwengo wachawi katika mji huu hawatakuwa na nguvu kwako. Wakija kwako kuna ulinzi na usalama. Unatembea katikati ya wababe wa giza, halafu wewe ni mbabe wa nuru. Sema amina katika jina la Yesu leo hai. Hakuna uchawi wala uganga kwa wana wa Mungu waliokombolewa katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Bwana asifiwe. Sikia, nikupe dakika chache tu. Kama wiki mbili zimepita, nitarudi hapa. Nilipigiwa simu, pastor, tuna mgonjwa Lugalo, ni askari mstaafu, kwa Jumapili kama hii amelazwa ICU na pumulia mashine, kuna hatari anaweza kuondoka, tunaomba ufike. Na nikawa nimechelewa, nikatumia usafiri wa pikipiki kwenda pita penya penya mpaka nikaingia Lugalo. Nikauliza mko wapi? Wakaelezea hospitali ya chuo ndani ya jeshi la Lugalo, ndani ya kambi. Nikafika, askari wengine walinihoji, mbona muda umeisha? Nikawaambia ni kweli, kwa muda wa kawaida umeisha, lakini kuna mtu humo ndani, nisipompeleka Yesu niliyembeba kuna hasara na kwenda kutokea, nipeni ruhusa. Afande akaniuliza, wewe ni mtumishi wa Mungu? Nikasema yes. Akasema twende, na kusindikiza. Nikaingia hadi kwenye kile chumba, yule baba amelala. Na wakati huo nimesikia kuna watu wameondoka kwenye vitanda, kila aliyefika pale amekufa. Familia ina wasiwasi, wamebaki wagonjwa watatu tu kwenye ile wodi. Wanawaza tu kwamba huyu mtu anaweza kaondoka, ni afadhali aondoke wakati maombi ya mwisho yamefanyika. Nilipofika nikamuuliza mke wake, huyu baba anamcha Mungu? Akasema ni mtu ambaye ni mwaminifu kanisani, tena anampenda Mungu. Ana umri gani? Na zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo anasema ndio hivi kama unavyoona, ule mshale wa mashine unapiga ti, unalala ti, unaashiria kabisa huyu mtu dakika zake za nini, za mwisho. Nikashika kitanda nikasema, Mungu, ikiwa huyu alikuwa ni mwaminifu kwako na ikiwa alikuwa mwaminifu katika utumishi huu, naomba umuongeze siku na miaka ya kuishi kama ulivyomuongeza Hezekia, yeye aliyegeuka ukutani akakukumbusha. Na mimi ninakukumbusha mchana wa leo, jioni leo, msaidie huyu mzee, hata kama mapigo yake ni ya mbali, lakini mkono wako unaweza kuleta marekebisho kwenye moyo, na huyu mwana, huyu baba anaweza kaamka kutoka katika hali hii ya mwisho akarejelea uhai wake tena. Nataka nikwambie jioni ya leo, habari njema ni hii: Bwana alimuinua yule mzee, Bwana akamrejeshea uhai. Na leo Jumapili tumekuwa naye kanisani, anafanya maombi huko analia, anasema bila maombi hayo nisingelikuweko, nisingeliona tarehe 31. Jioni ya leo Biblia inasema unadhani uko salama, lakini hauko salama. Ukimpata Yesu unakuwa salama, unaongezewa miaka na siku za kuishi. Sema amina kama unanielewa wewe. Hey, jamani, Bwana asifiwe. Wengine unaweza usifike kesho, ukaamkia usingizini ukaenda hiyo hiyo. Saa hizi tukaagana hapo, ukasherehekea sikukuu, oh, mwaka mpya, ukaenda kulala, alafu siamke. Wewe unadhani maisha ni ya kwako. Maisha sio ya kwako. Lazima uwe na kiasi. Yeye aliyekuumba, ambaye Yesu anasema ni shahidi mwaminifu kwa Mungu aliyeumba. Yeye aliyekuumba anajua dakika na muda wa kuondoka kwako. Lakini Mpokea Yesu jioni ya leo. Biblia inasema miaka yao wasio haki itanyang'anywa, watapewa wenye haki. Siku zako za kuishi zitaongezwa kwa kuwa umeamua kuzaliwa mara ya pili. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Vitu vitano visikudanganye. Mimi ni tajiri, wewe si tajiri. Biblia inasema ukitaka kuwa tajiri njoo kwangu ununue dhahabu iliyosafishwa. Yesu Kristo ni dhahabu iliyosafishwa, aliyepita kwenye tanuri la mateso akaukabili msalaba ili ainunue maisha ya mtu. Mimi ndiye kuhubiri hapa, polisi walishindwa, virungu vilishindwa. Mara 9 nimekaa mahabusu kwenye yale magereza ya Mbeya, sehemu moja inaitwa kule Rwanda Mbeya, gereza la Kongwe. Nimekaa mara 9, virungu havikubadilisha. Lakini usiku kama huu injili ilipohubiriwa na mwanamke mmoja anaitwa Christina Mwambanga, alikuwa mfupi kama mimi, alishika maiki akachapa injili. Nikakutana na Yesu aliyebadilisha. Wakati virungu vimeshindwa, Yesu akaniokoa. Sema amina kama unalia wewe. Hey. Hatukuwa rahisi. Wakati polisi wanahangaika kutuliza utulivu, sisi tulikuwa tunashughulika kushika bunduki, kushughulikia raia wasiokuwa na hatia. Lakini Yesu alituona. Siku naokoka ndiyo siku wenzangu wanakamatwa na wananchi usiku wa manane wanauawa wote. Katika wale waliokufa 7, mimi nilipaswa kuwemo. Lakini siku hiyo nilikuwa kwenye injili kama hii, tena nyumbani kwenye msiba, warokole wamekuja kuhubiri, nikabaki kwenye msiba. Dada yangu alikuwa amefariki, wakaja pale wakarukaruka kama ninavyorukaruka hapa, nikawa nabaki na washangaa, kumbe ni saa ya kupona, ni saa ya kuokolewa, ni saa ya kuwekwa salama. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Injili inapohubiriwa unaweza ukadhani ni mzaha, ipo kwa ajili ya kukunusuru. Tunanusuru maisha yako, tunataka uwe salama. Kama siku ile nisingeliokoka leo, nisingelisimama hapa. Umeona Yesu alivyo mzuri? Umeona Yesu alivyo mzuri? Kesha kwa Yesu, okoka kwa Yesu, achana na miadi. Nchi yetu inahitaji kubarikiwa. Hatuko tayari kuona ushoga unatamalaki. Hatuko tayari kuona usagaji unatamalaki. Hatuko tayari kuona mambo maovu yanatamalaki. Tunatamani kuona watoto wetu wanakuwa salama katika jina la Yesu aliye hai. Ngoja nikupe mfano mdogo utaelewa. Naposema maandiko yanasema wewe ni kipofu. Nisikilize kisa hiki, kinaweza kawa sio kizuri kwako, lakini kitakusaidia. Sikiliza. Mtoto wa darasa la 3 ana uhusiano na familia moja ambayo niko karibu nao. Huyu mtoto mdogo wa kike akaingiliwa na tajiri mmoja na miliki hoteli mahali fulani. Akamuingilia, akamharibu mtoto. Halafu akamtishia kwamba nitakuua ukisema. Unaona, wakati nahubiri injili kama hii, nilipomaliza nimeleta maonyo mazito. Yule mtoto alinifuata akasema, mhubiri, nataka kuongea na wewe. Mdogo. Hata sikutaka kupuuza. Huyu mtoto kwani amenifuata niliporudi kwenye kiti? Nikasema unasemaje? Akasema nina jambo nataka unisaidie. Nikaondoka naye pembeni, nikasema niambie mwanangu. Akanieleza alichofanyiwa. Halafu na kutishwa mpaka nilisikia machozi kwenye moyo wangu nalia. Nikamuuliza aliyekufanyia jambo hili ni nani? Akamtaja ni mtu mwenye fedha, halafu anamiliki hoteli mahali fulani. Nikashangaa. Nikawaita wazazi wake, akasema tumeona mtoto ana tatizo lakini hatujafuata. Akasema mpelekeni hospitali. Wanafika pale mtoto ameharibika, ameoza. Wazazi wakachanganyikiwa. Wakaja kwangu, tunafanyaje? Nikasema mchukulieni hatua za kisheria huyu mtu ashughulikiwe. Wakati wameenda kumchukulia hatua za kisheria, kumbe yule mtu ana ndugu ambaye ni hakimu ndani ya mahakama ya wilaya. Mchongo ukatengenezwa kumlinda, fedha ikawapofusha watu, wakapoteza haki ya mtoto mdogo. Nataka nikueleze, wakati nafuatilia lile sakata mpaka niliamua kwenda mahakamani, nakutana na hakimu, ananiambia hii si kazi yako na huwezi kunifundisha kazi. Sisi tunafuata sheria, tunajua namna ya kushughulikia haya mambo.
Nikamwambia mimi ni mhubiri, najua namna ya kuongea na watoto. Mtoto alichosema ni kweli na hajasingizia. Kwa hiyo ninachojaribu kuona ni haki ya mtoto inapatikanaje. Akasema tutajua namna ya kufuatilia, wewe tuachie hii kazi. Lakini mwisho wa siku haki ya yule mtoto ilipotea kwa sababu ya upofu. Biblia inasema wewe ni kipofu, huoni. Fungua macho ili uwe salama, wewe na watoto wako. Mungu aingilie kati akusaidie. Usipofungua macho unaingia na bahati mbaya. Waliofungua macho wanaikataa bahati mbaya. Dunia ina bahati mbaya, lakini Yesu Kristo ameleta habari njema kwa wote watakaokuwa tayari kufungua macho. Sema amina. Nasema tena, sema amina. Nasema tena, sema amina. Fedha inapofusha macho, hata haki inapotea. Injili kazi yake ni habari njema kwa wote waliofungwa, kwa wote walioonewa, kwa wote wanaoteswa. Si kwa sababu ya injili regerege, injili ya kitapeli, injili ya kitapeli, injili isiyofaa. Wewe, injili ya Yesu imenyoka wima namna hii, haina kupakana mafuta. Hatuko hapa kukubembeleza, tunakunusuru. Fanya mageuzi jioni leo. Biblia inasema una mashaka, japo unajikaza kwamba huna mashaka, lakini kuna mashaka. Halafu ni mnyonge, halafu hauna nguvu, na ndio maana unatapelika kila mahali. Wacha wakutapeli. Utanyweshwa mafuta na jiki na maji na mpaka takataka, kwa sababu umekataa kumpata Yesu. Unadhani Mungu ni wa visaidizi. Mungu hasubiri visaidizi. Mungu hasubiri vitu vya kumsaidia ili afanye. Anajitosheleza. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Unasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha. Yesu anasema wewe ni masikini. Huna kitu. Utakufa huna kitu. Utaondoka duniani hujulikani, na kwa Mungu hujulikani. Mgeni wa nani? Tunapokuambia badili mwelekeo uelewe. Tairi mabaya uelewe. Jioni ya leo fanya mageuzi. Hii mwenge fanya mageuzi. Yesu aondoe mashaka, aondoe unyonge. Mashetani na wachawi hawatakuwa na nguvu kwako. Dhambi haitakuwa na nguvu kwako. Utakuwa jasiri kama simba kama utafanya maamuzi jioni leo. Fanya mageuzi, Yesu akusaidie. Badili mwelekeo jioni leo. Ukibadili mwelekeo utapona. Yesu atakufungua. Yesu atainua tena maisha yako. Ni saa ya mabadiliko kwako. Simama kwa miguu yako. Nataka niombe kwa ajili yako.